Juzi ulikuwa kwenye mapokezi ya TREY SONGZ pale na Diamond Platnumz, lakini mitandaoni kumeibuka gumzo kubwa sana kwamba ni kwa nini Diamond aende kumpokea TREY SONGZ.
Yes. Yeah. Ni kweli nimeona kuna baadhi ya watu wamecomplain kwamba kwa nini Diamond Platnumz ameenda kumpokea TREY SONG airport na vitu kama hivyo. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kwanza kabisa Diamond na CRDB wana biashara wanafanya pamoja. Tumeona kupitia Zuchu kuna Imbeju na vitu vingine vilikuwa vinafanyika. Lakini cha pili TREY SONG ni mkubwa kuliko Diamond Platnumz. Kwa hiyo kivyovyote vile Diamond Platnumz anapaswa kutafuta fursa kwa TREY SONG ili kuweza kupenya kimataifa. TREY SONG kashapenya duniani. Umeelewa vizuri? Lakini cha tatu na cha muhimu kabisa ni kwamba Diamond Platnumz ndiye msanii mkubwa namba moja Tanzania. Kwa hiyo ana haki ya kumpokea msanii mkubwa kutoka Marekani hapa Tanzania. Asingeweza kupokewa na Timbulo au akapokewa labda na Dulla Makabila TREY SONG, na hata TREY SONG mwenyewe asingekubali. Lakini TREY SONG nimeona akiwa na chat na Diamond Platnumz akimueleza kwamba ndo natoka Marekani, ndo nimefika Amsterdam, sasa ndo tunaondoka Amsterdam, naomba uje unipokee ili kuongeza nguvu ya promotion ya show yake ambayo inafanyika hapo viwanja vya Posta. Kwa hiyo kivyovyote vile wanaoongea kuhusu Diamond Platnumz kumpokea TREY SONG au ni watu ambao wanaongea kwa sababu ya chuki, lakini kiuhalisia kwa Diamond Platnumz kwake ni fursa na ana nafasi zaidi ya kuweza kufanya naye kazi kwa sababu ni mtu ambaye wanamjua, wanafahamiana. Akienda kukutana naye hakutani naye kama mtu ambaye ni mpya, anakutana naye kama mtu ambaye wanajuana na alimpokea vizuri katika nchi yake, na naamini 100% kwamba kwa upande wetu sisi watu wa Diamond Platnumz tumewin kwenye hilo. Kwa hiyo mtu anayeongea, wewe mwingine anaongea kwa chuki na hatuwezi kumzuia mtu kuongea kwa chuki. Na ukitaka kujua kama Diamond ni mkubwa, mbona Rayvanny alimpokea Nora Fatehi? Na uliona kuna kelele yote.
Kabisa.
Sasa Nora Fatehi na TREY SONG unaweza ukawafananisha?
Kabisa.
Huwezi, umeona? Lakini hakuku Kwa hiyo sasa mwisho wa siku yule ni Diamond, kila kitu atakachokifanya kitaongelewa, kitapingwa, kitarekebishwa, lakini mwisho wa siku tuko pamoja.
Nora mkubwa pia. Yeah.
Yeah.
Bwana, nikutakie kila la heri bwana mbunge.
Ya, nashukuru sana na kingine ambacho nataka niwaambie watu ni kwamba Diamond Platnumz soon anawa surprise tena.
Na nini tena? Na nini tena?
Anawa surprise tena Watanzania.
Na nini tena?
Anawastaajabisha tena Watanzania. Kama mnakumbuka kulikuwa kuna wasanii ambao walionekana kama wamesainiwa na Diamond Platnumz na WCB na walikuwa hawajatambulishwa. Soon.
Hmm?
Yeah, soon Linaletwa jiwe jingine kutoka WCB kwa ajili ya kuwaonyesha watu kwamba pale ndio sehemu pekee ambapo akitolewa msanii anatolewa kwenye umaskini mpaka anakuwa tajiri.
Acha basi.
Yes.
Ina maana sio wale ambao tuliwaona wanatangaza tangazo mitandaoni.
Wewe utashuhudia surprise kutoka WCB ikiwaonyesha kwamba WCB ndio sehemu pekee ambapo panamtoa msanii kwenye umasikini na mpaka anakuwa level ya kuwa tajiri. Ni WCB pekee yake na sio sehemu nyingine yoyote.
Sasa kwa nini ila LAVA LAVA kuonyesha magari yake nyumba limeuzua kwamba huku Wasafi alikuwa anaonekana kama hapati hela, lakini sasa hivi ndo anaonekana kama ana hela?
Mimi nadhani kitu kimoja ambacho ni cha muhimu. Hakuna mtu alikuwa anamjua LAVA LAVA. Kwa kama anapata hela basi anapata hela baada ya Wasafi kumtengeneza na kumfanya amekuwa vile watu wamemjua. LAVA LAVA alikuwa ni msanii wa Linux. Kumbukumbu yangu ndio inavyonionyesha hivi. Sasa Linux bora kabisa hali ya Linux jinsi ilivyo. Na tumempeleka LAVA LAVA mpaka kwa mtu mmoja anaitwa Mchange. Katika kuhangaika hakuna mtu alikuwa anamjua. Umeona? So kwa sasa hivi anajulikana kwa sababu WCB ilimtengeneza akafikia level ile ambayo sasa hivi anajulikana. Yeah, that is.
Sawa, kwa Zuchu mama yako kule kuna story gani? Na baba Shawa nilisikia itafanyika, lakini mpaka sasa tunaona kimya, hakuna taarifa yoyote.
Yeah.
Mtoto pia hatujui anaendeleaje, kaika zimeisha kule.
Yeah, ano, kinachofuata sasa hivi kuna kitu kinaitwa 40. Baada ya 40 sasa ndo tunaendelea na vitu vingine ambavyo vinafuata, lakini nataka niwahakikishie 100% kwamba juzi hapa Diamond Platnumz alikuwa anatakiwa kwenda South Africa kwa ajili ya birthday ya Tiffah, lakini wakakosa vibali. Wamefika mpaka airport, lakini walikuwa na prepare ndege kwa sababu ilikuwa ni private jet kwenda South Africa, walikosa vibali. Ungeshuhudia kitu kingine cha ajabu.
Eh?
Yes, ungeshuhudia kitu kingine cha ajabu, lakini kwa bahati mbaya vibali vya kutua South vikawa ni shida, kwa sababu ndege ilikuwa ni kubwa, ina watu zaidi ya 25. Kwa hiyo kulikuwa kuna mvutano wa Namna wao kuweza kutua kule, kwa hiyo ikashindikana kusafiri, lakini walikuwa ni timu kubwa inasafiri kwenda kule kwenye birthday ya Tiffah.
Ndio alipanga kusafirisha familia nzima.
So familia nzima Yes, na familia zao.
ndugu jamaa na marafiki.
Nilimuona Billnass, Nandy na mwanao. Nilimuona Rayvanny, Fahyvanny na mtoto wao. Nilimuona Marioo, Paula na mtoto wao. Kwa hiyo kulikuwa kuna kitu kikubwa kinaenda kufanyika South Africa, lakini kwa bahati mbaya Diamond Platnumz amepata hasara ya takriban kama milioni 100 kama 35 hivi.
Sio mchezo.
Ya, kwa sababu vitu vyote vilikuwa vishalipiwa, mahoteli, manini, magari na kila kitu, lakini vyote vimeenda na maji. Kwa hiyo ndio maisha yanavyokwenda kwa WCB. So unajua WCB forever.
Pesa ni nyingi pia. Lakini kuna hii ambayo inazungumzwa kwamba Diamond waga hapendi kusafiri sana na hizi ndege za economy, yani za watu wengi, kwa sababu ya kuepuka usumbufu kama huu ambao amekutana nao sasa hivi. Hii imekaaje?
Hajasafiri na economy, nimekuambia ni private jet lakini kubwa ambayo ilikuwa inabeba watu wengi. Kusafiri na ndege za kawaida kwa msanii mkubwa kwa safari hizi fupi fupi zinashusha thamani yako. Yaani upande ngolika unaenda kufanya show kubwa au unaenda kufanya jambo lako kubwa, inashusha thamani kwa namna moja au nyingine. Lakini kama inabidi usafiri. Kuna sehemu zingine ambazo kiuhalisia inabidi tu utumie usafiri huu wa kawaida. Unapanda VIP, unapanda na business, unaenda unafika kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo wasanii wasije wakajipampanika kukodisha private jet. Unataka kwenda Marekani ukasema naenda na private jet. Utajikuta umetumia gharama tu ya usafiri kwenda na kurudi, umetumia zaidi ya milioni 350, ambayo hiyo milioni 350 ingekusaidia hapa kwa ajili ya kufanya promotion.
Lile la jina la mtoto wa Zuchu na Diamond kununuliwa limekaaje tajiri?
Tunasubiria benki waseme lini tunatambulisha.
Okay. Sawa. Juzi ulikuwa kwenye mapokezi ya TREY SONGZ pale na Diamond Platnumz.
Yes.
Lakini mitandaoni kumeibuka gumzo kubwa sana kwamba ni kwa nini Diamond aende kumpokea TREY SONGZ.
Yeah. Ni kweli nimeona kuna baadhi ya watu wamecomplain kwamba kwa nini Diamond Platnumz ameenda kumpokea TREY SONG airport na vitu kama hivyo. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kwanza kabisa Diamond na CRDB wana biashara wanafanya pamoja. Tumeona kupitia Zuchu kuna Imbeju na vitu vingine vilikuwa vinafanyika. Lakini cha pili, TREY SONG ni mkubwa kuliko Diamond Platnumz. Kwa hiyo kivyovyote vile Diamond Platnumz anapaswa kutafuta fursa kwa TREY SONG ili kuweza kupenya kimataifa. TREY SONG kashapenya duniani. Umeelewa vizuri? Lakini cha tatu na cha muhimu kabisa ni kwamba Diamond Platnumz ndiye msanii mkubwa namba moja Tanzania. Kwa hiyo ana haki ya kumpokea msanii mkubwa kutoka Marekani hapa Tanzania. Asingeweza kupokewa na Timbulo au akapokewa labda na Dulla Makabila TREY SONG, na hata TREY SONG mwenyewe asingekubali. Lakini TREY SONG nimeona akiwa na chat na Diamond Platnumz akimueleza kwamba ndo natoka Marekani, ndo nimefika Amsterdam, sasa ndo tunaondoka Amsterdam, naomba uje unipokee ili kuongeza nguvu ya promotion ya show yake ambayo inafanyika hapo viwanja vya Posta. Kwa hiyo kivyovyote vile wanaoongea kuhusu Diamond Platnumz kumpokea TREY SONG au ni watu ambao wanaongea kwa sababu ya chuki, lakini kiuhalisia.